Huyu ni ofisa mtendaji wa kijiji hicho aitwaye Johansen Shumuni. Anasema kuwa kuna tatizo la baadhi ya wafugaji kukodisha sehemu ya ardhi ya kijiji kila mwaka kwa ajili ya wafugaji kutoka nje ya nchi, suala inayodaiwa na vyombo vya dola kuwa ndio chanzo cha ugomvi kati ya pande hizo na kusababisha vifo.
Mimi kwa jina naitwa Johansen Shumuni, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kisana kuanzia mwaka 2001. Nimekaa hapa kwa muda mrefu, lakini wenzetu ambao wamefanya maafa haya wameingia hapa mwaka 2007, lakini wanaoingia wanaingia kwa nguvu, kwa kuvamia. Tunapowaondoa wanaacha wengine wameuza maeneo kwa kuwauzia watu wengine ambao wanawafuata mpaka nyumbani kwao na kuwaleta. Tumefanya mikutano na DC kama mara sita, kuanzia na DC Angelina Mabula kwa kuwaonya ili wafuate taratibu za kwamba ardhi hawataki. Baadaye wakaanza kuleta migogoro ya kuvutana na wafugaji ambao wafugaji hao waliingia mwaka 1999 niliwakuta humo. Bado baadaye waliomba kuwekezwa, tukafunga nao mkataba mwaka 2014 ili umalizike tarehe 31 2015. Na mkataba huu kabla haujaisha tuliandikia notisi ya kwamba watafunga mkataba mpya. Siku tunaenda kufunga mkataba tulipata taarifa kwamba mwenyekiti wa kitongoji aliyechaguliwa atauvuruga mkataba kwa sababu yeye ana watu ambao wamewaleta kwa ajili ya kuja kuwagawia ardhi humu kijijini. Wakati tumeshamweka kwenye vikao tunamkataza kwamba asigawe ardhi, haruhusiwi mpaka serikali ya kijiji iunganishe mawazo. Siku tunatoka kufunga mkataba, sijui alipataje taarifa. Kesho yake tulipata taarifa kwamba ana maandalizi ya kuvamia, na kweli tarehe 12 mwezi Januari tulipokea simu kwenye muda wa saa 7 mchana kwamba wameshaharibu mazingira kwa kuchoma nyumba za watu na mtu mmoja ameshafariki. Kwa hiyo tukatoa taarifa polisi, na polisi wakawa wamepata taarifa, tukawakuta wameshaingia kwenye maeneo ya tukio, na sisi tukaungana nao mpaka kulala huku tukiwa tunafanya doria. Tulifanikiwa kukamata wahalifu kama wanne ambao wameshasogezwa mbele.
Mchungaji wa kanisa la Calvary Assembly of God CAG iliyoteketezwa kwa moto aitwaye Mchungaji Godfrey Banini anasema kwamba hadi sasa ni vigumu kujua hasara halisi inayotokana na uvamizi husika, bali anaiomba serikali kutatua mgogoro huo haraka iwezekanavyo na wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria.
Nikapata taarifa kutoka kwa Kafurama kwamba huku kwetu tumechomewa manyumba na kuharibu vitu fulani. Nilipofika hapa nikakuta familia zangu hazipo, nikakuta na baadhi ya vitu vimevunjavunjika, vingine havipo. Basi nikaingia ndani nikakuta vitu vilikuwa, nguo zingine na begi hazipo, na nilikuwa na hela kidogo nyumbani, 600,000 zilikuwa kwenye kabegi kidogo, nikakuta na zenyewe hazipo. Nikaenda nikafuatilia nyumba, nikaenda nikafuatilia familia yangu, nikabahatiwa, nikawaona, nikawarudisha nyumbani kama tarehe muda wa saa 12, muda wa saa 12 nikaanza kusikia kelele zimeanza. Tukashinda nyumbani mpaka muda wa saa 2 tukaamua kwenda kujificha. Kelele ilikuwa inaendelea, tukaenda tukajificha. Basi muda wa saa 4, ilikuwa ni kama saa 4, nilikuwa hapa nyumbani, lakini familia zilikuwa zimejificha. Nilipowafikisha kule nikarudi, nilikuwa nimesimama pale karibu na mlango, nikasikia kelele hapo imeanza karibu na mlango wa kanisa. Nikakimbia nikaenda pale kwenye kamlima, wakaanza kuchoma nyumba na kukatakata mabati na kuitana kwa majina.
Majina mengine sasa hivi ninayakumbuka, lakini mengine siyakumbuki. Na wengine kwa kuwa nilikuwa ninawaona walikuwa wanachoma choma hapa nyumbani, na mwanga ukaendelea kuwa mwingi. Nilikuwa ninawaona kwa macho kwa kuwa nimekuwa nimesimama pale kwenye kamlima. Basi nilimuona, basi wakaendelea. Muda wa saa 9 kelele ikaacha, wakaacha kelele, lakini walipotoka hapa wakaenda kwenye miji mingine kwa jirani hapa, kwa Fredi, kwa Charles, wakaenda na kwa George. Asubuhi wakarudi, ndipo wameingia kule kwa Augustine Zamwita na Mshaija, wakaanza kukatakata kufyeka mashamba na kukata mang'ombe. Muda wa saa 1:30 hivi, kama ni saa 1:30, ndipo walifikia kwenye yule bibi alikuwa amekimbia vichakani kujificha, kalemewa huko, wakamkuta wakamuua. Tulikuwa tunarudi polepole, tukaangalia, tunasikia sauti yake. Wakachukua baadhi ya ng'ombe za kina George, na sasa hivi mimi kwangu sijui ni ngapi, au amepeta ngapi, amepotea ngapi, sasa hivi sijui.
Jitihada za kuwapata wakulima kuongelea madai kuwa wao ndio chanzo zimeshindikana baada ya wengi wao kugoma kuhojiwa, na jitihada hizo zinaendelea. Kamanda wa polisi mkoani Kagera Agostini Ulomi anasema polisi hivi sasa imewatia mbaroni watu 11 kuhusiana na tukio hili, na kuwa chanzo cha ugomvi ni wakulima kudai kuwa wafugaji wenye asili ya Rwanda wamekodishwa ardhi bila wao kuhusishwa, na kuwa ng'ombe 115 hawajulikani walipo hadi sasa.
Kulikuwa na matukio ya uvunjifu wa amani uliosababisha nyumba za wananchi zipatazo 16 pamoja na mauaji ya mama mmoja ambaye anaitwa Peruzi Tadei mwenye umri wa miaka 85. Huyu ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Mtera Masinde kule maeneo ya Burigi. Kiini cha ugomvi cha matukio hayo ni kwamba kulitokea mzozo kati ya wakulima wafugaji wa kabila la Wasukuma ambao walifikia hatua ya kugombana na wafugaji wa kabila la Wanyarwanda hawa kwa madai kwamba hawa wa kabila la Wanyarwanda walikodishwa ile eneo na mwenyekiti wa kijiji bila wao kupewa taarifa. Kwa hiyo walichukulia sheria mikononi, wakaja kuwavamia wale wafugaji walikuwa wamekodishiwa eneo, hawakutumia njia sahihi. Kwa hiyo waliwajeruhi baadhi ya mifugo pale, mifugo mingine 115 ng'ombe hawaonekani, lakini vile vile wamefanya uharibifu wa mali, wamechoma majumba ya watu pale. Lakini kibaya zaidi, wamemshambulia mama kwa mapanga na kumuua. Hilo halikuwa jambo sahihi, na kutokana na sababu hiyo basi polisi baada ya kupata taarifa na kuthibitisha kutokea kwa haya matukio, kulifanyika msako mkali ambao uliwezesha kukamatwa kwa watuhumiwa 11 ambao tumewashtaki kwa haya makosa yote mawili. Bado msako unaendelea kuweza kukamata wengine ambao walishiriki katika haya matukio lakini wametoroka. Na baada ya upelelezi kukamilika, lazima tutawafikisha katika mbele ya mahakama waweze kujibu hizo tuhuma za mauaji na kuharibu mali.
Yote kwa yote, wito kwa serikali kumaliza haraka mgogoro huu katika wilaya hii ya Muleba, kwani imebainika kwamba migogoro baina ya wakulima na wafugaji inatokana hasa na kutambulika kwa haki na umiliki wa ardhi ya wafugaji wa asili, na maeneo mengi yaliyokuwa yakitumika kutambulika kama eneo ya malisho na njia za mifugo kutokewa ulinzi wa kisheria.
Hali inayosababisha kuvamiwa na wakulima na makundi mengine ya watu.